Umekuwa mwema kwangu Bwana, umenilinda, umenivisha, umeweza kunitendea mambo mazuri.
Mwenyezi Mungu. Thank you Holy Spirit, because there is no another God like you.
Just raise up your voice and just take 1 minute and just worship him.
Because you are our Father, because you are our Daddy, because you are our Savior.
Our loving Father, indeed he has been good to us.
There is no another God like you. You are our God. There is no another God like you. Thank you because you are here through your word, Lord, through your Holy Spirit, through your people, in Jesus' mighty name, King of Kings and Lord of Lords. We glorify your holy name.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, we thank you, Jesus. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Our loving Father, in the name of Jesus, Father, we thank you because of the entry of your word bringeth light. My Father, as we begin to share the word of God, this is my prayer, that God will give me the spirit of utterance, that I will not speak of my own, but the Spirit of God will speak through me. My Father, help your people to receive your word. Help your people to understand the word and believe the gospel. And let them know that this word is not only in word, but it's also in power. Therefore, Lord, as your word goes forth, the power of God is present here. My Father, in your presence there is fullness of joy. And therefore, my Father, in the ministration of the word, the joy of the Lord shall fill this house. We thank you and we bless you. For it's in Jesus' name we pray. Amen. Tupigie Bwana makofi tunapoketi chini. Asante sana. I welcome you so much in our service today. And thank you so much for making it to be here. I understand in Nairobi so many people have begun to travel to go back to their villages. But for those who are still here, thank you so much for making it to church today. It's always a privilege and honor to minister the word of God publicly. We don't take it for granted in some other parts of the world. People have to hide when they are sharing the word of God. Therefore, we thank God that He has given us opportunity that publicly we can declare His word. And by the grace of God, I want to share today on the incarnation of Christ. Incarnation of Christ. And I will explain what I'm saying. Nitaweza kufafanua kila ambacho nasema. Incarnation katika mambo mengine, kuvaa mwili kwa Kristo. Katika msimu huu wa Krismasi, najua kwamba watu wanasherehekea vitu vingi na kuna watu wengi wamekuwa na mambo mengi ya kusema kuhusu Krismasi. Wengine wanasema ya kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Kwa hivyo tunaposherehekea Krismasi tunasherehekea mfungwa fulani ambaye alifunguliwa mahali fulani. Watu wana story kama hizo. Lakini kwetu hata kama hakuzaliwa tarehe 25, sisi tunafahamu ya kwamba kuna wakati alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hata sio muhimu sana, kitu ya muhimu ni yule aliyezaliwa. Msimu huu wa Krismasi, hata watu wanaposema ya kwamba wanasherehekea mfungwa fulani, hata wengine hatuna habari na huyo mfungwa ambaye alifunguliwa. Sisi tuna habari ya mwana wa Mungu ambaye alivaa mwili akazaliwa duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na mpango huu Mungu alikuwa nayo sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata watu wanaposema mambo mengi, hatuna shaka wanayosema. We understand when we celebrate this season We are celebrating the person of Christ. We are not just celebrating another man that was released. We are celebrating Jesus Christ. So whether he was born in December, whether he was born in July, whichever month they say, one thing we know, he was born in this world. Bwana Yesu asifiwe. And that's why we're here. And even just coming to church on Sunday, some say we worship a sun god. We are not really so much focused on them because we understand when we come to church today, we are not worshiping the sun god. We are worshiping the living God, the creator of the universe. That's why we are here. Therefore, by the grace of God, as I've said, I want to talk about the incarnation of Christ. Incarnation means God putting on flesh. Ama nisema katika Kiswahili, Mungu kuvaa mwili ya binadamu. Hayo ndio nataka nizungumze, kwa sababu jambo hili ni muhimu sana katika historia ya ulimwengu. Na leo hii watu wanaposherehekea Krismasi, nilisema Jumapili iliyopita kwamba watu wengi huenda hawaelewi maana ya msimu huu. Kwa wengine kama watoto, sisi tulipozaliwa, msimu huu ulikuwa ni msimu wa kula chakula mzuri. Msimu huu ulikuwa ni msimu wa kununuliwa nguo mpya, kiatu mpya, na mwende safari, mwende mahali ambapo hamjawahi enda. Kwa wengine wanasherehekea hivyo, lakini nataka nikulete kwamba sisi tunasherehekea mtu fulani ambaye ni Mungu ambaye alikuja akavaa mwili ya mwanadamu, na nitaeleza kwa sababu gani alivaa mwili ya mwanadamu, kwa sababu nisema katika Kiingereza inaitwa incarnation. Na kwa nini Mungu avaa mwili wa mwanadamu? Nitawarejesha kidogo katika historia ya Biblia. Wakati Adamu alifanya dhambi katika bustani ya Eden, dhambi, mauti na hukumu iliingia katika ulimwenguni, na Mungu akaahidi kwamba ataleta mkombozi, na njia pekee ya kuleta mkombozi, huyu mkombozi alikuwa awe mwanadamu ambaye ni mkamilifu, ambaye hana dhambi, ambaye angekuja akomboe kizazi cha wanadamu. Lakini tangia Adam mpaka wakati huu Mungu hakuwahi pata mtu ambaye alizaliwa kwa kizazi cha Adamu ambaye alikuwa mkamilifu, ambaye angekuja ili ya kwamba aje akomboe mwanadamu. Na Mungu akaahidi ya kwamba sasa, kwa sababu hakuna mtu, mimi nitaenda kumkomboa nani? Mwanadamu. But the problem is God, for him to become, for God to come and save man, he could not save man as God. He needed to save man as a man. But the problem is there was no man who was sinless that could come and save a man. Hata katika dunia hii, the justice of the world, katika koti zetu inasemekana kwamba kama wewe ni mhalifu, if you are a criminal, you cannot bail out a criminal. Therefore, all of us were criminals. Therefore, there was no one that could bail out a human being. Therefore, we needed a person that was sinless to bail out a human being. But for God is saying, I want to save man. But the problem is, God cannot save man as God. So what was the only solution? God to come and put on the flesh of man, ili anapokuja anakaa kama mwanadamu, ili aweze kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma katika Galatians chapter 4 verses 4 to 5. Galatians 4, 4 to 5. But when the fullness of time came, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, to redeem those who are under the law, that we might receive adoption as sons. Inasema namna gani? But when the fullness of time came, wakati wa utimilifu wa wakati ulifika, Biblia inasema ya kwamba mwana alizaliwa na mwanamke, ambaye alizaliwa na mwanamke, na huyu mwana ambaye alikuja chini ya Torati ama chini ya sheria, ili atukomboe waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tuweze kuwa wana wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba kwa utimilifu wa nini? Wa wakati. So meaning that Jesus could not just be born anytime. There was a time appointed for him to do what? To die. In the fullness of time. When you read in Genesis chapter 3 verses 15, wakati Adam amefanya dhambi, God is promising that the seed of a woman shall crush the head of the serpent.
And this seed ambayo Genesis inaongelea, this is Jesus Christ that was to come. And from Genesis coming to the time Jesus is born, so many years passed. But why? Mbona Yesu hangezaliwa mara moja? Biblia inasema ya kwamba when the fullness of time came, a woman had to give birth to a son. And this son was born under the law so that he may redeem those who are under the law. So this woman you're talking about is who? Mary. Bwana Yesu asifiwe. I'll read a scripture about that, but let me just lay a foundation here. Because nimesema ya kwamba because God was waiting an appointed time to send who? Jesus Christ. But from Genesis, ukitembea katika Biblia in the Old Testament, there were small redeemers. Kulikuwa na ukombozi mdogo mdogo, and majorly God used animals to redeem man back to himself. But because even these animals were not good enough, their redemption was only for a short period of time. Lakini Mungu alikuwa anangojea utimilifu wa nini? Wa wakati. And therefore, now in the book of Luke chapter number 1, sasa hapo tunapata historia ya huyu mwanamke ambaye ni Mary. And the angel comes to Mary. I think I can read Luke chapter 1 verses 26. Kitabu cha Luka sura ni ya kwanza mstari 26. Kwa sababu tuko katika msimu wa Krismasi, let me read. This is what the Bible says. And in the sixth month, the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth, to a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Mary. And the angel came into her and said, Hail, thou art highly favored, the Lord is with you. Blessed are you among the women. And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation should this be. And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in my womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. He shall be great and shall be called the Son of the Highest, and the Lord God shall give unto him the throne of his father David. And he shall reign over the house of Jacob and over forever, and of his kingdom there shall be no end. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? Then the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow you. Therefore also that the holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. And behold, thy cousin Elizabeth, she has also conceived a son in her old age, and this is the sixth month with her, who was called barren. For with God nothing shall be impossible. And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. And the angel departed from her. Because we are talking about the incarnation. And what I've said, for God to come to die, God could not come to die as God. Because God cannot die. So we needed a man. And the only solution for us to have a man, the only solution we needed a solution from God himself. Because kwa wanadamu wote, all people were sinners. And the only way now, Mungu anakuja, now he puts on human flesh. Na anakuja through who? Mary. And of course we'll understand, Yesu anapozaliwa ndani ya Mary, that is when the beginning of existence of Jesus. Jesus was there before she was conceived in the womb of Mary. But that is the time when God is just putting on human flesh to come into humanity so that he may be able to redeem what?
Humanity. And from the story I've read from the book of Luke, the angel came to a virgin, Mary. And there is a reason why the angel came to a virgin. The virgin is who? Mary. Na angel anamwambia kwamba you're going to conceive a child, and this child you're going to call him who? Jesus. Na Biblia inasema kwamba this child will be mighty. But when this message came to Mary, of course she was a virgin. The question was, how shall this be? Because I do not know a man. How can this happen to me? And I'm saying there is a reason why the angel specifically came to a virgin, because if the angel could have come to a person ambaye alikuwa amezaa, people could not have believed this was the pregnancy of the Holy Spirit. It was important that the part of this child, no human being was to be involved in that part of this child. Ndio maana Biblia inasema kwamba the seed of a woman, not the seed of a man. Na nimesema hapo mbeleni, in science, the blood of the mother and the child never mix. Pengine tu ifanyike makosa wakati wa kuzaliwa, wakati the umbilical cord inafanya nini? Inakatwa. Na maana wamama wanahimizwa wazalie hospitali because there is a way they deal with it. Hata kama mama ako na infection, mtoto hawezi kupata nini? Infection. So the work of a mother is only to carry the baby, but the blood of the mother can never mix with the blood of the child. Na kwa hivyo Mary anatumika tu kama chombo cha kubeba nani? Yesu. And why Joseph was not supposed to be involved? So Joseph himself, he was contaminated with sin. Therefore, the sin of Joseph could not be involved at the part of Jesus. Kwa hivyo the Holy Spirit comes upon Mary, and Mary conceives a child. Which means Joseph hajahusika na damu ya Mary pia haijamfanya nini? Haijahusika. Ambaye anazaliwa huyu ni tunda la Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu Mary aliposema hii itakuwa namna gani? The angel said to Mary, the Holy Spirit shall come upon you, and you shall be overshadowed by this Spirit, and you shall conceive a child. Meaning it was the power of God that came upon the womb of Mary, and that which was in the womb of Mary was born of the Holy Spirit. Let me say this. The same way Jesus was conceived in the womb of Mary is the same way you are born again. Bwana Yesu asifiwe. Because for you to be born again, no human power is involved. Man is not involved in your new creation. Because what is being born of you, the Bible says, it is born of the Spirit. It is not by flesh and blood. Bwana Yesu asifiwe. And why you are born like that, it is because the new creation you is never contaminated with human sin. The new creation is a pure product of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, when Jesus anaanguka katika tumbo ya Mary, it is what? A pure product of the Holy Spirit. There is no sin in Jesus. There is no Adamic curse in Jesus. There is nothing from Adam that followed him. And that's why the Bible says, behold, if one is born again, he becomes a new creation. The old is gone, and behold, the new has come. Because the one that has become new in Christ, there is no curse of Adam in that new creation. There is no sin of Adam in that new creation. You have been cut off from the generation of who? Adam. You are a new creation. You are coming from God himself. Na ndio maana Yesu anapozaliwa, it was a pure product of God himself. Haikuwa kazi ya mwanadamu. Ili ya kwamba anayezaliwa awe hana dhambi kabisa, ili aweze kukomboa yule ambaye ako na dhambi. Because the Bible is very clear, no sinner could die for another sinner. No murderer could go in prison on behalf of another murderer. We needed a person that was sinless to come in our place. And the only solution was Christ to be born. And that is why when the angels came and gave this message to Mary, they said in Luke chapter 2, we bring you good news. We bring you glad tidings that shall bring Joy to the world. The incarnation of God was good news to man. Bwana Yesu asifiwe. There was no hope for man. And the only hope was God to be born in the flesh of humanity. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes when we listen to different sermons, and I don't know when people, if really people understand who Jesus really is. And you can never understand who Jesus is by your human mind.
Amen. Amen. Amen.
You can never. Just reading histories from the Bible without the help of the Holy Spirit, you will never understand who Jesus is. And sometimes when people preach about Jesus, it's just a historical person in the Bible. No revelation about him. Ndio maana Yesu alipokuja kwa Simon alimuuliza, "Who do people say I am?" Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu, they have a story about Jesus. And what do they say? You are just like one of the prophet. Bwana Yesu asifiwe. Who do people say I am? And for you to understand who Jesus is, you don't need to listen from people what they say he is. You need a personal revelation by yourself. And that is why when Jesus turned now to John, he told, "But you, John, who do you say I am?" It is not just about what people are saying. You are not just believing in Jesus, the Jesus that Pastor Mark preaches. No. One time the sons of Sceva pia walikuwa na ujumbe kama hiyo, wakasema ya kwamba pia wewe tunakutoa kwa jina ambalo Paulo anahubiri. They only knew Jesus from what other people were saying. But today I want you to open your eyes and have a personal revelation of who Jesus is. Who do you say Jesus is as an individual? And when Simon Peter opened up the mind by himself, what did he say? You are the Christ, the Son of the Most High God. What did Jesus say? Flesh and blood has not revealed this unto you. It is my Father in heaven who has revealed this to you. And may God reveal to you who Jesus is. Why was he born on earth? He was not just like any other human being. He was born to change the destinies of the world. And that is why when this child was born, he was still in a manger. This was not an ordinary child, because the angel is telling Mary, this child shall be mighty. And on the day he was born, even the kings who are ruling, they were shaken, because the child who is being born, he was born to be a king. His name is Jesus. He's not just any other person. He is the King of Kings that was born. Wale ambao walikuwa wanatawala wako na mishale, wako na silaha zozote zile, lakini mtoto angali mchanga wanatetemesha naye, because the child that was born, he was born to be the king. Bwana Yesu asifiwe. He shall be called mighty. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzaliwa tu, ishara zinaanza kuonekana, huyu mtoto si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto si wa kawaida, kwa sababu mtoto wa kawaida anazaliwa kwa njia ya kawaida, lakini huyu hakuwa mtoto wa kawaida, kwa hiyo hangezaliwa kwa njia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile wewe ambao unaokoka, wewe si mtu wa kawaida. Na ndio maana wakati ulipookoka haukuzaliwa kama mtu wa kawaida. Watu wa kawaida, mwanadamu, mwanamume na mwanamke wanahusika ili kwamba mtu wa kawaida azaliwe. Lakini wewe kiumbe kipya, wewe si mtu wa kawaida. Unapozaliwa kuna Mungu mwenyewe na nguvu zake za Roho Mtakatifu zinazohusika katika kuzaliwa kwako. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima teletele. Na uzima teletele, the word abundant means extraordinary, because the one that is born is not ordinary. The one that is born is extraordinary. Bwana Yesu asifiwe. I'm just not staying on Jesus. It's also an example of you who is born again. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuwa azaliwa kwa njia ya kawaida. Ndio maana Mary hakuwa ameshikanisha ufunuo. Na leo hii hata tunapohubiri Injili, kuna watu hawashikanishi ufunuo.
We tell them you can be born again. Hawashikanishi. Itakuwa namna gani kama Nikodemo, nirudi kwa tumbo ya mama yangu na mimi mtu mzima ndio nizaliwe? Hata Mary alikuwa na swali kama hiyo, itakuwa namna gani? Kwa sababu mimi simjui mwanaume yeyote, kwa sababu najua njia ya kawaida ya kuzaa mtoto, mwanaume lazima ahusike. How shall this be? Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika anasema namna gani? Roho wa Bwana atakuja juu yako na atakufunika, na tazama, utaichukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. And that's why when we are preaching the gospel, it is not us just speaking the words. It is the work of the Holy Spirit now at work. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoanza kufanya kazi, nao ako na uwezo wa kushawishi wanadamu kumwamini nani? Mungu. Na wanapomwamini Mungu, huyu mtoto si wa kawaida. Na Paulo anasema katika Korintho wa pili sura ya 5 mstari 16 ya kwamba hatufahamiani tena sisi kwa namna ya mwili, kwa sababu ulipookoka wewe sio mwili. Bwana Yesu asifiwe. When you got born again, you are not of flesh, you are born of the Spirit. Ndio maana Yesu anaambia Nicodemus in John chapter 3, unless you are born of the Spirit and of water, you can never inherit the kingdom of God. So the new creation you is born of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So Paul anasema namna gani? We no longer regard each other flesh. That's why when I see you in Christ, I don't know any tribe. I don't know any country. I only know one thing about you. You are a child of God. Because when you're born again, we all are contained in one family, the family of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's why when you get born again, you need that spiritual eyes. When I see everybody here, we forget about our tribes. We forget about what you're doing. We see each other in Christ. For if one is in Christ, he's a new creation. What matters is a new creation. There is no Greek. There is no Jew. What matters is a new creation. What is important? Are you born again? Bwana Yesu asifiwe. What matters, are you born again? Bwana Yesu asifiwe. And when you get born again, you are not an ordinary person. You are not in the flesh. You are in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kiumbe kipya si mwili tena, ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati unatembea lazima ujitambue wewe ni nani.
Oh yes.
Yesu alikuwa amezaliwa katika mwili, lakini aliamua kwamba hatafanya kazi kama Mungu, lakini haimaanishi kwamba hakuwa Mungu. Alipokuwa anatembea hapa duniani alijielewa yeye ni nani. He was not even shouting, mtajua mimi ni mtoto wa Mungu. He was not shouting, but he walked in full confidence, understanding who he was. Ndio maana naona watu wanakuja na mikuki, wanataka hata kumuua. He was not moved. Hawa watu hawakuelewa huyu mtu anayekabiliana naye ni nani, because this was not an ordinary person. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mtu wa kawaida ndani yake. Na Biblia na sayansi inasema kwamba kama umejua damu ya baba ina play a big role in the DNA of the child. Kwa hivyo Yesu alipozaliwa, DNA gani ilikuwa ndani yake? Ya Roho Mtakatifu. Wewe unapozaliwa mara ya pili, una DNA ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe una DNA ya Roho Mtakatifu, na warejesha mrudi kwenu. Kama umehama kwenu, rudi kwenu. Baba yako ni Roho Mtakatifu, umezaliwa kwa Roho Mtakatifu, rudi kwenu. Wewe si mtu wa mwili tena, wewe ni mtu wa kiroho, umezaliwa na Roho, una DNA ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipokuwa anatembea alielewa DNA ambayo iko ndani ni ya baba yangu. Hata akiomba hana wasiwasi, alisema tu kwa sababu ya watu nitaomba kwa sauti. This is really something great. Eh? Why do people pray so loud? You don't understand your identity. But because you don't understand, because of some people we need to pray loud.
Because some people, they don't know who they are. Ndio maana Yesu alisema kwamba naomba kwa sauti kwa sababu tu ya nyinyi. But after mimi najua Baba ni nani. Na napoomba anasema ya kwamba I know you always hear me. That's how confident he was. I know you always hear me. Si ya kwamba Mungu kama unapenda, kama unapenda. Hasemi hivyo, hakusema Mungu nakusihi. Oh, hapana. Alisema I know when I pray, my Father, you hear me. Because Jesus understood his identity.
Amen.
He was a man, yet he was God in man. And that's why you're also born again. You are a human being. And I say you are a natural, supernatural being at the same time. A natural, supernatural person. Yes, in flesh, people see you are in flesh. But the reality is, you are just more than this flesh you are seeing. You are a spirit. Because the one who is joined with Christ is one spirit with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi alisomea mstari, greater is he that is in me than the one that's in the world. And that's how Jesus walked in the world. Na Peter kwa njia nyingine walimuelewa Yesu ni nani. Watu walipokuja kumshika Yesu anataka kumletea shida, Peter alisema kwamba itisha moto. Sababu alijua huyu jamaa ako na mamlaka, anatangaza hapa na kunachafuka mara hiyo. Lakini alijizuia kwa sababu alingojea wakati ufikie kwanza. Na hata kuna siku akamwambia kwamba mimi niko na uwezo, I can call a legion of angels. Naweza ita a legion is a group of 6,000 angels. Niko na uwezo. But he decided, I'm not going to do that because let me cool down and just operate like man first. Because I am a man on a mission. When the Bible is saying at the fullness of time, this was a man that was sent on a mission. He was not just sent to be born for the sake of history. He was on a mission. And when he's in a mission, he is very clever. He knows how he needs to operate. Yes, I'm God, but I'm born as a man. And I have to live like a man, but in a perfect way, without any sin. And he was very careful. Aliamua ya kwamba hajibizani na mtu hata wakati watu wanamtukana. He is very careful. Anachezea chini. Because he's a man on what? On a mission. Leo kama uko kwa mission unachezea chini. Haupigi tu kelele. He's on a mission. Anajua kwamba mimi kuna kitu nimekuja kufanya. Nitaenda polepole tu. Watu wapige kelele hapa na pale, lakini siku itafika nitaweza kujionyesha mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasema huyu mtoto ambaye amezaliwa si mtoto wa kawaida. Na Biblia, he was full of wisdom. When he was born, he was walking on earth. Na Mungu anapeana ishara nyingi. And ukisoma in the book of Isaiah inasema kwamba and this shall be a sign. There will be a sign. Na wakati alizaliwa there was also a sign. The shepherd, what did they see? They saw a star. I'm not talking about a star in Mombasa. They saw a sign that huyu mtoto ambaye amezaliwa si mtoto wa kawaida. And there was always a sign. Hata niombea sana wakati Yesu alikuwa asulubishwe na mke wa Herod alisema namna gani? Hiyo usiku ndio kesi yake iamuliwe. Aliambia mume wake, do nothing to this man. Usiku yote sitalala. Nimesumbuliwa na ndoto kwa sababu you don't have anything to do with this man. Sababu huyu mtu si wa kawaida. Ndio maana huyu jamaa anapokuja anaosha mikono yake, anasema hapana. He was warned because huyu mtu ambaye mna deal naye si mtu wa kawaida. Kuwa careful, si mtu wa kawaida. But because he was on a mission, sababu angeonyesha kama ni Mungu, hiyo mpango yake ingechipuka mapema na ingeharibika, lakini anatulia. Unafikiri wakati wamekuja kumtembelea the baby in a manger, do you think Jesus was not aware who he was?
Yeah, he learned obedience by the things he suffered. Alijua yeye ni nani, lakini amekuja amejifanya kama mtoto, amezaliwa kama kawaida, na anapozaliwa kawaida, nimesema ya kwamba yeye mwenyewe amezaliwa kama wanadamu, lakini ndani ya mioyo ya watu there is a sign. Huyu mtoto si wa kawaida. Ndio maana Yesu ambaye tunamsherehekea Krismasi si mtu wa kawaida. Si kawaida tu utakula mchele, ukule kuku, uchinje mbuzi, ukule chakula. This is not just, it's more than just eating food. Na ni maana Herod ye alitambua, alikuwa na kitu ya kuona mwanzo, huyu mwenye amezaliwa, huyu jamaa atakuja kunitingisha, na kabla aone jua nimmalize kama ngali mtoto. Na alitaka kumaliza mapema, lakini angalia, kutangia kuzaliwa kwa Yesu, Mungu analinda huyu mtoto, sababu alijua huyu mtoto ako na mission. Ndio maana Mary aliposhikwa na mimba, kitu alifanya kwa sababu ya mambo mengi ya mtaa ambayo alikuwa anakaa, nimewahi hapa, what did she do? She had to move away from her own people for the protection of what was in her own. Alitoroka, na alipotoroka alienda kwa nani? Kwa Elizabeth. And I've said here, when God comes in your life, God hataki kujua uko na mpango gani. Mungu anapoingia ndani ya maisha yako anakupangua na anakupanga.
Amen. Amen.
Sababu Mary alikuwa na mpango,
Mpango.
wamepangana na Joseph miaka 2 ama 3, tufanye tuchumbiane, alafu tutafanya harusi mbele ya watu. Lakini sasa shida, Mungu ameingia sasa, na wakati Mungu ameingia, mipango yako kama mwanadamu lazima itaharibiwa. Are you ready that when God comes in your life, are you ready to allow your programs zote, your plans zote ziharibiwe? Why? Because God has a perfect plan for you. Sababu anapoingia mipango ya Mary inaharibika completely. Na akajua kwamba hii mpango huenda imeharibika. Na hii maneno mimi siwezi ambia Joseph anielewe. Kitu nafanya mimi nitatoroka. Na huwa anasema ya kwamba sometimes when God is working in your life, some people may not really understand what is happening in your life. They may not. And the best thing, keep off from them. If you know you're not able to convince them, keep off from them. They are not. Because sometimes when something is happening in your life, every time when God comes in your life, it begins as if it's a setback. As if kumeharibika, mambo imeenda mbaya. Kumbe out of that mess, God is going to build up something in you. Sababu kulingana na Mary aliona ya kwamba hii ni aibu sana. Siwezi kuendelea kukaa mtaa na hii mimba, watu wamenijua kwamba nachumbiana na huyu jamaa. Sasa nionekana niko na mimba. Nitaenda kujificha mahali. Mungu, hii mambo mimi siwezi hata kwenda kwa Joseph nimwambie. And I said when God comes also in your life and God begins to work in your life, some people hata uende waambie, they will not understand you. The best thing, toroka wawache. Then leave the case to God. Mary alipotoroka, what did God do? Mungu ndiye alituma malaika kwenda kuambia Joseph kilichokuwa kimefanyika. By the way, huyu mtoto alienda akazaliwa, na Mungu akakuja akamwambia Yusufu, huyu mtoto amezaliwa kwa Roho Mtakatifu, kwa hivyo mlinde. Lakini mpango wa Joseph ilikuwa nini? Mimi hata ya aibu msitaki. Hata yeye pole pole bila kuambia watu alikuwa anajitoa kwa hiyo maneno ya nani? Ya Mary. Kwa sababu anaona hapo kumeharibika, sasa hii ni aibu sana. Lakini katika ya mambo ambayo inakaa kuwa aibu, Mungu alikuwa na mpango mkubwa. And that's why Mungu anatumia vitu vingine ambavyo vinakaa vya aibu aibu ili ya kwamba aweze dhihirisha mkono wake wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And the main thing here, huyu mtoto sasa amezaliwa, anafikiri hata kwa mawazo ya Joseph alikuwa anashangaa. Hata ndio nimeambiwa huyu mtoto Roho Mtakatifu, nitamlea namna gani? Nitamlea namna gani? Unakumbuka hata siku moja huyu mtoto amemsahau Kwa hekalu. Na Joseph akarudi kama baba yake, anakuja kumwambia kwamba twende wapi? Nyumbani. Alimwambia nini? Joseph aliambia Yusufu ya kwamba niko kwa nyumba ya baba yangu. Yaani kwa maneno mengine ambayo ilikuwa ni mbaya, aliambia Joseph, wewe si baba yangu. Wewe si baba yangu. Na ukisoma Biblia yote hakuna mahali popote ambapo Yesu aliita Yusufu baba. Kwa sababu Yesu alijua Yusufu si baba yake. Nani baba yake? Mungu ndio baba yake. Na leo hii unapata watu wameokoka, lakini bado wanasema niko na baba wa kiroho. Niko na baba wa kiroho. Daddy. Yesu alisema ya kwamba usiite yeyote hapa duniani baba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo ambayo inafanyika hapa Kenya sana. Baba ya kiroho. Sijui kama kuna mama ya kiroho, nasikia tu baba ya kiroho. Kuna mama wa kiroho? Mama wa kiroho wako. Huyu ni baba yako wa kiroho. Wewe hukuzaliwa na huyo baba yako wa kiroho mwenye unasema huyo. Mchungaji kama mimi sikukuzaa. Wewe ulizaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa nasema hivi, ilifanyika kama hata nilikuhubiria ukaokoka, si mimi nilikuzaa. Sisi ambao tunahubiria watu waokoke, sisi ni kama wakunga. Umewahi ona mama mkunga anakuja kuitaja kwamba yeye ndio mama ya watoto? Yeye kazi yake ni kusaidia mtoto afanye nini? Kumweka kwa mazingira mzuri, mtoto azaliwe. Kwa hiyo wahubiri, kazi yetu tunakuweka watu kwa mazingira mzuri, mtoto kimbe kimbe kufanya nini? Lakini sisi baba yao, wana baba yao. Mungu ndio baba yao. You are born of the Spirit. Na kusaidia kuelewa, sisi ambao tunalea watu katika mambo ya kiroho, si baba ya kiroho, sisi ni baba katika imani. We have three types of fathers. We have your biological father. Unajua watu wanashangaza sana. Unapata mwanamume mzima, mwanamke mzima, hata amesahau mzazi wake nyumbani, anapata mchungaji anamwita daddy. Na hata heshima ambayo anapea mchungaji, hapei mzazi wake. Yes, ni ujinga. Wewe kuja kuniambia, "Oh, our daddy, our only daddy in the house," na nyumbani uko na baba, hata hii wakati hujakutumia hata shilingi 20 yoyote kufanya chochote, unakuja kusema mchungaji, daddy, baba yangu. Hii ni ujinga. Na Biblia inasema yule ambaye ashughulikii watu wa kwao ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. So if you are here trying to support Pastor Mark and you're not supporting your parents, you are worse than an unbeliever. Your families, your parents, take care of them. Bwana Yesu asifiwe. In by the way, to by the way, take care of your parents. If you still have your parents, take care of them. Even if you don't have parents, you have guardians. Take care of them. They may not be perfect in the way you want, but these are your people, the people that brought you up. They played a big role in your life. In your life, uko hapo kwa sababu yao. Unakuja Nairobi unaringaringa na wachungaji na umewacha wazazi nyumbani. It is good to respect your pastors, but honor your father and your mother. And the Bible says, this is the first commandment with what? A promise. So that what? It may be well with you. Huwa nasema ya kwamba kuna mambo, shida zingine hauhitaji my prayer. Shida zingine, just honor your father and your mother. And when you honor your father and your mother, it shall be well with you and you shall have a long life. Haya ni maneno ya Paulo in the book of Ephesians chapter 6. Huh? Yeah. If you want it to be well in your life, honor your parents. If you want to live a long life, honor your parents. Hao ndio biological parents. But apart from the biological parents, we have fathers in faith. Those people ambao wamekukuza katika mambo ya kiroho, they are not your spiritual fathers, they are fathers in faith. And who is your spiritual father? God. Yeye ndio baba yetu. Ndio maana Yesu alipokuja alitutambulisha Kwa hili jina, kwa sababu mstari ambao tumesoma wa Galatia imesema ya kwamba he came, he was born under the law to redeem those who are under the law, that we might receive adoption as sons, ili ya kwamba pia sisi tupate haki ya kuwa watoto, na tukiwa watoto maana yake tuna baba, na baba yetu ni nani? Ni Mungu. Unapozaliwa mara ya pili, wewe unapata baba yako. Baba yako ya kiroho ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo tunaposherehekea huu msimu wa Krismasi, I just want you to understand, because sometimes we focus on mtoto amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa mwana wa Mungu, amezaliwa, amezaliwa mwana ya Mungu. We just focus huyo mtoto, a child in a manger. He's more than just a child in a manger. It was God in flesh. And unto us a child is born, and unto us a son is given. Yeah? Two things. A child is born. Yule ambaye anazaliwa kama mtoto, lakini si mtoto. Is a son being given. Ni mtu mzima, si mtoto. Sababu leo hii watu wataenda, ndio ni vizuri kufanya drama, tutafanya hizo drama. Ndio ukienda watoto watakuwa amebeba mtoto, Mary amebeba mtoto, ni sawa. Lakini watu wanafikiria kwamba huyu Yesu bado amen, bado hako katika manger. Na leo hii I know of some people, some churches wanakuwa na kesha, si kwa sababu ya nini, literally they think hiyo usiku ndio Yesu anazaliwa. Wanaenda kukesha wangoje kuzaliwa kwa Yesu. Huyu Yesu hazaliwi tena, alishazaliwa. Hapa ni makumbusho tunafanya, tunangojea alizaliwa usiku wa manane. Sasa usiku wa manane ikifika, ndio tutakuwa tunamkaribisha nini? Mtoto. Hiyo mambo ilifanyika kitambo. Sisi kazi yetu ni kukumbuka kwa nini alizaliwa. Haibaki tu kwamba amezaliwa. Why was he born? He was born because he had a mission on earth to redeem those who are under the law. Na ni muhimu sana kwamba kuja katika mwili, kwa sababu Biblia inasema in 1 John chapter 4 verses 1 to 3 ya kwamba any spirit that denies that Jesus did not come in flesh, that spirit is not from God. Kila roho ambayo inakana kwamba Yesu Mungu hakuja katika mwili, hiyo roho haitokana na nani? Na Mungu. I know of some friends of ours from different religion sema kwamba Mungu hawezi zaa mtoto. Ni ukosefu wa akili tu, sababu aliyekuwa anazaliwa si mtoto wa kimwili, aliyekuwa anazaliwa alikuwa ni mtoto wa nini? Wa kiroho. Na pengine niwafundishe kidogo kabla nimalize. Hata katika vitabu zao inasema namna gani, ndugu zetu Waislamu, that huyu Masihi, huyu Almasihi atakayezaliwa hata sio waladula. I'm reading from Quran now. Huyu ambaye anazaliwa anaitwa Ibn Dula. Hiyo ni Quran inasema. Inatambua ya kwamba Yesu Almasihi Isa bin Maryam from the Quran, yeye si wala dula, hiyo ni Arabic word. Yeye ni Ibn Dula. Wala dula ni physical child, or physical son. But Ibn Dula ni spiritual son. Hata Korani inakubaliana aliyezaliwa huyu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni Ibn Dula. Kwa hiyo ikiwa mwingine atakuja kana kwamba Mungu hakuja katika mwili, hiyo roho haitokani na Mungu. Na ndio maana unapookoka lazima utambue ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na alikufa, kwa sababu mtu kufa lazima alikuwa na mwili. Lazima utambue kwamba alikufa, lakini alipokufa alifufuka. Pasipo kutambua hivyo, maana yake unakana Yesu kuja katika mwili. Na ukikataa kwamba Yesu alikuja katika mwili, maana yake hakuna ukombozi, sababu hakuna vile ukombozi ingefanywa bila Yesu kuja katika mwili. Na katika hesabu ya Mungu, ili mkombozi mtu akuja asaidia kufanya kazi ya ukombozi, huyo mtu alikuwa lazima awe mtu wa ukoo wa karibu. Kwa hivyo Yesu angetuokoa akiwa mbinguni.
Njia pekee angekuja kufanya kazi ya ukombozi, alikuwa akuje awe mtu wa ukoo wetu wa karibu, to become a near relative. Kwa hivyo alikuwa azaliwe katika ubinadamu, akae na sisi, aishi pamoja na sisi kama tunavyoishi, ndio aweze kustahili kuwa nani? Mkombozi. Na huyu aliyekuwa anazaliwa, alikuwa huyu mkombozi alikuwa lazima awe na uwezo wa kulipa gharama ya ukombozi. Na njia pekee kulipa gharama ya ukombozi, kitu ya kwanza katika masuala ya dhambi, yule ambaye anakuja kukomboa watu hafai kuwa na dhambi. Lazima awe mtu ambaye hana nini? Dhambi yoyote. Na Yesu hiyo alitosha, hakukuwa na dhambi yoyote ndani mwake. Alikuwa lazima awe na uwezo. Sababu kukomboa kitu, nilisema hapa mbeleni, ni kulipa gharama inayotoshana na hiyo kitu ndio kiweze kutoka hapa. Kukomboa kitu is to redeem, eh? Kama nataka kukomboa Hesbon, lazima nijue value ya nani? Ya Hesbon. Therefore the price I'm going to pay for his redemption should be equal to his value. Nikisema ya kwamba hii kipaza sauti, this microphone, inauzwa shilingi 5,000, maana yake shilingi 5,000 inatoshana na thamani ya nini? Ya kipaza sauti hiki. Na kwa sababu mwanadamu hakuna yeyote ambaye alikuwa na uwezo, hangekuwa na chochote ambaye angeweza kufanya kitoshane na gharama ya mwanadamu, Mungu anaamua anamtuma na nani? Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba hujakombolewa na fedha na dhahabu, bali umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa na fedha, mwanadamu alikuwa na dhahabu, na alikuwa na chochote ambayo angefanya, lakini vyote ukiweka pamoja havingeweza kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hakuwa na uwezo, na kwa sababu mwanadamu alikosa uwezo, Mungu alikuwa lazima akuje kwa njia ya mwanadamu, sababu kilichokuwa na uwezo wa kukomboa mwanadamu, kilichokuwa kinatoshana na thamani ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe. You know, that's how powerful it is. Why was Jesus born in flesh? Because he was the only equal value to a man that was lost. And he was the only one that was able to pay the full price. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema, wacha nirudie. Ikiwa unasema kwamba pay this amount of money ili ukombolewe, huyo mtu haelewi how valuable you are. You are of highest value that nothing on earth is equal to your value. The only thing that is equal to your value is God himself. And that is why you needed God to come and redeem you, because you are valuable. Bwana Yesu asifiwe. Why was he born? He came to seek the value. Ya Biblia Yesu anasema kwamba kulikuwa na treasure in mtu aliona kulikuwa na treasure, kulikuwa na shamba kubwa, lakini ndani ya shamba kulikuwa na nini? Treasure. Kwa hiyo ilibidi atumie pesa nyingi kununua hiyo shamba kwa sababu ya nini? Ya treasure, hiyo thamani ambayo ilikuwa katika hiyo shamba. Hii ulimwengu yote kusikia kwamba Biblia inasema kwamba joy to the world, the Savior has come. Wewe unafikiria Mungu alikuwa anaja na miti? Mungu alikuwa haja na simba? Anaposema kwamba joy to the world, sababu alijua kwamba hapa kwa hii ulimwengu kuna kitu ya thamani iko hapo, na hiyo kitu ya thamani ni mwanadamu, naye amepotea, analia kwa shida, lakini mimi wacha niende nimletee furaha, nimtoe katika utumwa. Na ndio maana Yesu anapokuja, nisema ya kwamba malaika kitu ya kwanza kusema, anasema furaha kwa ulimwengu, kwa sababu amezaliwa Mwokozi. Amezaliwa Mwokozi. Na ilikuwa furaha kubwa sana wakati malaika analeta ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu. Hivyo, what happened? Alikuwa malaika mmoja, read your Bible, ameleta ujumbe na akakuja kuangalia kwa kweli, hii ni ukweli kweli kilichofanyika. Biblia inasema la, tukatokea na halaiki wa malaika.
Kwa nini walitoka? Huyu malaika mmoja alikuja akaangalia, is it true that huyu mtu Mungu anampenda kiasi hicho, anajitoa azaliwe ndiye amkomboe? Kwa sababu sisi tunajijua, sisi malaika wenzetu walipoanguka, Mungu hakuwasaidia, hakuwapatia nafasi. Huyu mtu ni nani? Na alipoangalia hivyo, nafikiri alipiga signal na malaika halaiki wakatokea mbinguni, wakaanza kuimba glory to God in the highest. Yeah, because something special has happened. Bwana Yesu asifiwe. Malaika mpaka wanakuja kushangilia kwa sababu wewe uko na thamani ya ajabu. But glory to God in the highest. Na lazima ujue, once you understand vile Mungu alikudhamini ndio akatuma Yesu Kristo. Please walk like a worthy person. Watu wengine tunaishi maisha ovyo ovyo because you don't understand who you are. Understand that I'm valuable. You are a great woman of valor. You are a great man of valor. Wacha kujificha. Rise up and shine, for the light has come and the glory of God is risen upon you. Rise up, because a child is born in you, and the one is born in you, he is the King of Kings.
Hallelujah.
And when you understand that you are a child of the King, hauhangaishwi na mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Understand how valuable you are. And that is why Jesus was born. He was born just for you. Na nimesema ya kwamba sahau watu wengine, kuwa na ufunuo kibinafsi. Sababu naamini ya kwamba hata kama angekuwa ni mimi peke yangu duniani, Yesu bado tu angekuja kuzaliwa, kwa sababu there is a treasure in me. You are valuable and God loves you. And that's why God was willing. I'm willing kuacha utukufu wangu wote. When you read in Philippians, I will not read that one. Philippians chapter 2, he humbled himself. Ukiona mtu, wewe mtu anakuja kusalimia, wewe uko hapa, mtu anakuja kusalimia mpaka anapiga magoti chini, wewe anakupatia heshima kubwa. Yesu alikuwa wa juu, lakini hakutaka kukaa kule juu, alikupatia heshima. He humbled himself. Kwa sababu huyu mtu ambaye amekuja kumwokoa is somebody valuable. He humbled himself. Na alikuwa tayari kufa kwa sababu alisema kwamba huyu mtu wa maana sana, wacha mimi hata nikufe kwa sababu ya huyu mtu ambaye ni rafiki yangu. That is who you are. Valuable in the eyes of God. The world may define you differently, but God has the true definition of who you are. Bwana Yesu asifiwe. The problem is tumeweka katika mawazo yetu the definition of the world. Ulimwengu inasema wewe ni nani, lakini wewe jiulize, Mungu anasema wewe ni nani? Ni nani? Yesu alipokuja watu walikuwa wanasema Yesu ni nani, lakini Mungu mwenyewe, Yesu alipokuwa anabatizwa, Mungu mwenyewe alisema huyu ni nani? And when you are born again, God is testifying over you. This is my son in whom I am well pleased in him. So I don't care if other people are not pleased in me. One thing I know, my Father is well pleased in me. One thing I know, my Father loves me. Sometimes you may be even in a family. Oh, my husband does not love me so much. Yeah, that is just a human being. I present to you another Father. He loves you unconditionally. He says, this is my son, in whom I am well pleased in him. And your father, because he loves you, doesn't care how shaggy you look like. Kwa mzazi, mtoto ni mtoto. Ndio maana mwana mpotevu aliporudi nyumbani, hata ni mchafu namna gani, but to a parent, a child is a child. Even akiwa mchafu, baba anakupokea kwa sababu wewe unapendwa na Mungu. That's how God is. So forget other definitions about that people give to you. Focus on who God says you are. God is testifying over you. This is my son, in whom I am well pleased in. Therefore, brothers and sisters, as we go in this season of Christmas, we are not just remembering a child in a manger. We are remembering a King of Kings That was born. The man that changed the history of the world. The man that changed even the calendar. Umejua ilikuwa mambo ya ajabu sana. Kabla Yesu azaliwe, watu walikuwa wanahesabu miaka kurudi nyuma. Umejua sasa mambo kama huna Mungu unarudi tu nyuma. Miaka ilikuwa inahesabu ukisikia 30 BC. 30 BC. Yaani Yesu ako hapa ndio 0 years. Lakini ukihesabu nyuma ya Yesu kabla Yesu hakuja unahesabu ukirudi nyuma. Kwa hivyo kama huna Yesu wewe endelea kuhesabu ukirudi nyuma. Lakini Yesu akishaingia, hesabu kienda mbele. Hapo ni wale sasa AD huku 30 2030 ni ukisema 30 BC ni kurudi nyuma. Ukisema 30 AD ni after birth. Sasa wewe ni kusonga mbele. Umejua Yesu alibadilisha kila kitu. Hata kalenda ya ulimwengu. We have to be happy ni? We have to be the happiest people. When we say Merry Christmas, maana yake we have to merry. We have to be happy because the angel says, "I'm bringing you good news that will bring joy to you." Be happy. The fact that you have Jesus, just be happy. Unakasirika ni umelala si njaa siku moja. Kuna wenye wanakula kila siku lakini wengine hawana afya. Just be happy. Welcome, my brother.
Yes. Thank you, thank you, thank you. That is good news. That is good news. I think all of us, we have reason to smile in these Christmas festivals. Not because of what will be presented for us. If it comes, amen. If it doesn't come, you have reason to celebrate. I think for today, this is the first time I've seen the Christmas Eve to be birthday party. Because it's already done. It's something which has already taken place. But we are celebrating. And when we are celebrating in this kind of a festive, it is good to know that despite what your physical status is telling you, we have an enemy who is outside, and we have an enemy at times which comes from inside us, who tells you who you are. Just tell him comfortably, you know who you are, and you know what Christ has done for you. You know where you have been placed. After Jesus died, you are placed on a different status. You have a different status. I wish this was to be said to us every morning, every noon time, when you are sleeping, so that we no longer carry that sluggish face, that we can bloom up. For sure, we have a world which measures us with its own standard. And every time you are measured with the standard of the world, I'm telling you, you are always found wanting. Always you are found wanting. At times you are too tall. If you are like me, they will say you are too tall. At times you are too short. At times you are too fat. At times you are too skinny. At times you are educated. At times you are educated. All those are the measures of this world.
Yes.
But Jesus has given you a new stature. A new stature of a son. He bought you a price, a stature of a son. I know you don't feel this way because you have taken long from listening to what God has been telling you. Come closer, come closer and closer and closer, and hear these words over and over and over again, that you have a new stature. You are a son of God. I wish I can repeat this over and over and over again, because it took time for me to sit in the new stature.
Amen.
So I know I was being told, you are a child of God. I feel different. You are a child of God, but now I know. I know I'm a child of God, destined for wonderful, wonderful life. We are looking forward for 2025, 2025. And I'm telling you, already, people are already planning. One thing we know for us who are born in Christ, everything has already been arranged for us. Everything has already been arranged for us. So you no longer need to fast. You no longer to do all these manner of things. And we are not saying fasting is wrong. You can go ahead and fast. But what we are saying, it is not going to stage the stature. The stature already has already been crafted for you and I. If there was any other way, it was to be used. But there was no any other way. Only that we give praises and word and honor to the Father who has given us this sermon this wonderful evening, wonderful afternoon. Let's all of us clap for that message. Thank you, thank you so much. I'm thinking let's all of us rise up. We just say thank you to God because of the great things He has done for us. Let's praise God because of the entire year which he has given to us. Let's praise him because he has done it for us.
Yes,
I know very well, for sure, you never knew how this year will start. You knew nothing about this year. We knew nothing about what will happen. We knew nothing what will happen to our children. We knew nothing what will happen to our businesses. We knew nothing what will happen to the schools of our children. We knew nothing if they pass or will not pass. We knew nothing if they'll be fed or well clothed or not clothed. We knew nothing if they'll be well fed or they will be not malnourished. We knew nothing that they will be able to overcome all the diseases. We did not even know how we have crossed over from sicknesses to health. We knew nothing of how we will cross over from all this dark world to the wonderful light. We knew nothing. Oh yes, we knew nothing. But Jesus had planned all this for us. We praise you, we worship you, our Father. We honor you because you're worthy. Worthy is your holy name. We worship you, we honor you, Father. That you considered all these sons and daughters for you, Lord, to worship you, to be the worship, to be the men and women who bring honor and glory to your holy name. We praise you, our Father, because you considered the entire year, Father, and all its implications. And Father, you said to it, you looked to it and said, for sure, we are going to overcome this year. We praise you and we worship you, we honor you, we magnify your holy name. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we worship you and we honor you. We magnify you, Father. When we have considered, Father, when we have behold, when we have seen, set our eyes to see that which you had set for us this year, oh my Father, our faces are full of smiles. Father, some of us, we never knew even how to study the Bible, Lord. You open ways and means on how we'll be able to be taught like small children, Lord. Some of us, Father, we knew nothing about how we will overcome certain diseases in our body. But Father, as we stand here this wonderful afternoon, we are standing in the victory of the great things you have done this year, Father. For us, it's not like we are waiting for you to do anything this year. Father, we are celebrating the great work which you have done in our lives, the great work you have done in our children's lives, the great work you have done in our wives' life, God, the great work you have done in our brothers and sisters, Father. We praise you, we worship you, Lord. And Father, because of the great wonders you have done all those years, now we look forward for next year. We look forward for the next year, a wonderful year which you have planned for us. Because you have been with us all along, then we know for sure you are with us even the next years which are coming. Father, we pray for many of us who will be traveling, Lord. We praise you because we know all of them, they'll be safe and sound because of your mighty powers, Lord. We pray for all the places they'll be visiting, Lord, that will be a place which is going to glorify your holy name. We pray even for all those members of the society they'll be meeting, either family members or even members of other societies, Lord, that Father, it will be blessing upon them, Father. Let every son and every child of you, Father, praise you in every situation of their lives, Father. We pray that, Father, even what we'll be eating and drinking, Lord, that all these things will be eating and drinking, Lord, that, Father, they will nourish our bodies, Father. We know this is a festive season, Lord. For us is a child has been born for us. For us is good news. For us is great things which has born for us. We praise you and we worship you, we honor your holy name. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Let's all of us be seated as we give our